Sisi tumetunukiwa. Amen. Basi ni wakati ulio mzuri kabisa, tunataka kutambua uwepo wa wageni katikati yetu. Wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kuja kuabudu pamoja nasi, tumekukaribisha sana. Hapo ulipo tu unaweza ukainua mkono wako tukatambue uwepo wako, usikaogope tafadhali. Kunaye anasema ni mara yangu ya kwanza, welcome, tumekukaribisha, karibu sana. Basi tembea tu kwa miguu yako ukafike mahali hapo katusalimie, na kama umeokoka pia utatuambia na itakuwa ni vizuri kabisa, na hata pia ukaweze kutuambia jina lako. Usikaogope, kwa maana tunakupenda ukiwa katikati yetu, tumekukaribisha. Karibu sana, ukaribie mahali hapa na Mungu atakubariki sana. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Pauline, mamake Dennis ama Mama Junior, hizo zote ni zangu. Nimeokoka asubuhi ya leo, nasema Yesu ni Bwana. Nitakuwa nashiriki na nyinyi asubuhi ya leo. Sasa mimi nimekuwa mwili sasa. Yeah. Nimekuwa mjumbe wenu sasa. Na nasema ni asante na mbarikiwe sana.
Haleluya, muongezee makofi. Amen. Haleluya. Na kuna yule anasema nimekaa mwezi, nimekaa wiki 3, hujakuwa pamoja nasi na unataka kusalimia, aidha ulikuwa na changamoto ulikuwa unapitia na hakuna yule anaweza kujua, unaweza ukaja hapo ukatusalimia na pia ukatupa ushuhuda kidogo, na itakuwa ni baraka sana. Kuna yule ambaye, haleluya, karibu sana, welcome. Na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Jina ni Meshack Were, niko hapa na.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Philip Andiki. Niko na ushuhuda. Haleluya. Ilikuwa on Tuesday, normal training session at 4:30. Nilikuwa nimeingia training kama kawaida, but on the process nikapata knock kwa magoti. It was a knock. So nikaendelea kucheza for some few minutes, lakini ndo nikasikia magoti imekataa kabisa, ni uchungu kwa specific point kwa magoti. So nikachukua rest, nikaenda nikatulia hapo kando, and it was really painful. Hallelujah. So after hapo ilikuwa siwezi tena kukimbia, ilikuwa siwezi tena kutembea ile ya kawaida. Hallelujah. Nikiingia kwa matatu tena ilikuwa siwezi kukunja magoti. Hiyo usiku kulala ilikuwa tu ni maumivu. Hallelujah. So nikajipa moyo. Hallelujah. Nikajiambia kwamba Mungu ananilinda. Hallelujah. Popote niendapo naamini kwamba natembea na Mungu. Hallelujah. So sasa hivi ukiniona hapa naruka, si mchezo, ilikuwa ni maumivu sana magoti. Hata nilikuwa nataka niende nifanye x-ray niangaliwe shida iko wapi, sababu it was really painful. Ilikuwa kwa mfupa, the knock was right on the bone, ilikuwa ni kwa mfupa direct. Hallelujah. So nashukuru Mungu niko sawa, nakunja magoti, naruka, nakimbia sasa hivi. Hallelujah. Yote ni kwa mipango ya Mungu. Hallelujah. So sina mengi, mbarikiwe.
Haleluya. Hapo ni kijana wangu anaitwa Philip, na yeye anacheza rugby mbali na masomo anayosoma na taaluma anayosoma, pia ni mwanamichezo, ni rugby. Haleluya. Anajua wana rugby vile anatumianga nguvu, na akiwa anashuhudia hivyo ni kweli na Bwana ametenda. Haleluya. Akimwamini Bwana atakubariki na atakuongoza katika kila jambo. Haleluya. Yeye ni mweza wa yote. Na kuna mmoja tu anasema pia mimi nilikuwa na ushuhuda, sitakuzuia, mmoja tu.
Nani ambaye anasema pia nina ushuhuda, kuna kitu Mungu ametenda katika maisha yangu, nataka nishuhudie matendo ya Bwana. Haleluya! Maana kwa ushuhuda wako kuna mtu mahali utamtia moyo. Amen. Basi kama hakuna, wacha tupite kwa kipindi hicho. Haleluya! Karibu sana, karibu, karibu, karibu. Na Mungu akubariki. Kwa ufupi kabisa ni ushuhuda tu.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni asubuhi ya leo nimeondoka jana kwenda sehemu za Kilifi. Kufika asubuhi kuamka, nikakuta mshipa hapa kwa mguu siwezi. Nikasema hata kama niko huko Kilifi lazima nifike kanisani. Kwa hivyo mguu huwezi kunizuia kufika kanisani. Nikaingia gari kutoka sehemu za Kilifi na nikafika hapo nyumbani, hata sikusimama, nikaja kanisani. Sasa ni mzima, hata nilikuwa narukaruka na furaha. Kwa majina naitwa Elizabeth Mabea, naye na Bwana wa maisha.
Haleluya. Basi hakika Bwana anaweza. Amen. Basi wacha niende moja kwa moja katika ratiba ya ibada zetu jinsi zilivyo mahali hapa. Siku kama ya leo Sunday huwa tuko na morning glory, masaa ya asubuhi saa 12 kamili watu wanakuja hapa tayari kwa maombi saa ya Jumapili. Nawe tafuta wakati ufike. Ni maombi mazuri sana na ni maombi ambayo inachukua tu lisali moja, watu wanaelekea nyumbani tayari kujiandaa kurudi kwa ibada ya vijana inayotoa ng'anga saa 3 kamili. Kijana tafadhali jaribu ukafike kwa ibada hiyo na uokoe wakati. Na ibada hiyo inaendelea hivyo. Na ibada hiyo inaendelea hivyo mpaka inafika masaa ile ya saa 4 tunaingia kwa ibada kuu vile mnaona hivi leo. Kwa hivyo jaribu sana ukaweze kuokoa wakati ulio mzuri. Naenda kwa haraka kwa sababu wakati nao ni mfupi. Siku ya Jumanne, siku ya kina mama, tafadhali ukiwa mama saa 8, kuanzia saa 8 mama ukusanyika mahali hapa, naye tafuta wakati ufike pamoja na mama wengine. On Wednesday huwa kuna maombi ya lisali moja saa 12 kamili za jioni pale. Thursday ni siku ya ushirika kwa watu wote, tafadhali karibu sana. Ni ushirika ambao unang'oa nanga saa 9 pale za jioni, na maombi haya ya Wednesday pia ni saa 12 za jioni baada ya kazi. On Friday ni maombi ya lisali moja saa 12 baada ya kazi, na pia kuna wakati wa kuchukua saumu. Unaweza kuchukua saumu siku hiyo kwa ajili ya kuombea mahitaji yako, familia yako, na itakuwa ni baraka sana. Basi imefika hapo hivyo. Tukitaka kujua zaidi tunaweza kusoma pale. On Saturday huwa kuna vipindi kwa vikundi mbalimbali vya practice, huwa kuna usafi na unaweza kusomea pale ukaelewa zaidi na itakuwa ni baraka. Basi imefika ni wakati wa kumkaribisha mtumishi wa Mungu tayari kwa kulisikiliza neno. Baba yetu askofu, acha tupatie neno. Basi tutose kwa pamoja tusimame tukamkaribishe baba yetu. Karibu sana,